Hizi ndio ishara ambazo utakapoziona katika maisha yako, basi jua kabisa kwamba kuna vizuizi juu ya hatima ya maisha yako. Jua kabisa kuna vipingamizi ulimwengu wa roho vinashambulia hatima ya mwisho wako, vinashambulia hatima ya mwelekeo wako kule ambako unaelekea katika ile njia ya wewe kupata mafanikio. Utakapoona dalili hizi, jua kabisa adui anashambulia hatima ya maisha yako. Ninapoongelea habari ya hatima, naongelea hatima ya lile jambo ambalo nalipigania. Kuna watu wanapigania kujenga, kuna watu wanapigania kuoa, kuna watu wanapigania kuolewa, kuna watu wanapigania kupata kazi, wanapigania kupata nafasi nzuri. Sasa ukiona ishara hizi, jua kabisa kuna vita inapiganwa katika malango yako. Adui hataki upate mafanikio, adui hataki upate baraka, adui hataki upate hatima kubwa ya wewe kuendelea mbele. Sasa moja ya dalili ambayo utakapoiona, jua kabisa adui anapambana na hatima ya maisha yako ni pale ambapo ukaona kwamba kila jambo ambalo unalianzisha linakuwepo, tunasema kwamba linaanza vizuri, lakini mwishoni linaishia njiani. Yaani unaanza jambo, kama ni biashara unaanza haumalizi, unaishia njiani. Ukiona dalili ya namna hiyo, elewa kabisa kwamba kuna vipingamizi au kuna vikwazo ulimwengu wa roho ambavyo vimetumwa. Adui anakuzuia, hataki wewe uendelee mbele, hataki wewe upige hatua, hataki wewe usonge mbele kwa namna yoyote ile. Sasa ukiona dalili za namna hiyo, elewa kabisa kwamba kuna vikwazo ulimwengu wa roho ambavyo adui amekutumia. Kwa hiyo ukiona unaanzisha jambo linaishia njiani, umepata mtaji, unaanza biashara, biashara hiyo inakufa, inaishia njiani. Ni mtu ambaye unafanya biashara, unajitahidi sana kuokoa mtaji, na sio kwamba biashara izae biashara nyingine, sio kama ule mtaji ukue na kuongezeka ili ufike mbali. Sasa ukiona dalili ya namna hiyo ndani yako, elewa kabisa kwamba kuna adui ametumwa kuzuia hatima ya Kanani yako, ametumwa kuzuia hatima ya mwisho wako. Kwa hiyo ukiona namna hiyo, jua kabisa ndani yako kuna vizuizi vya hatima. Adui hataki ufike mwisho ulio mwema, hataki ufike mwisho uliobeba utukufu wa Mungu. Adui hataki ufike mwisho uliobeba baraka zako na mafanikio yako. Lakini dalili nyingine ni pale ambapo ukaona kwamba mafanikio yanakuja, lakini cha ajabu unaona mafanikio yanakuja lakini yanapotea kwa haraka. Unaona unapata pesa, umeshika pesa nyingi sana, zilipokamatika tu kwenye mikono yako, magonjwa yakaanza kuingia ndani ya familia, maradhi ya ajabu yakaanza kuingia ndani ya familia. Yaani ulipo tu shika pesa, umeshika pesa, umetengeneza pesa milioni 10, milioni 20, unasema hizi pesa ngoja nifanyie jambo fulani la maendeleo, nijenge nyumba yangu, nifanye jambo fulani ambalo nitajikwamia, niongeze mtaji, niongeze biashara. Ukishashika tu ile pesa, unakuta matatizo yanaingia naipiga familia yako. Au unapigiwa simu, unaambiwa kule kijijini mama hali ni mbaya. Unapigiwa simu, unaambiwa kule kijijini baba hali ni mbaya, ni mgonjwa mahututi. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba unakuwa hauna namna, zile hela unaanza kuzisacrifice kule kuokoa uhai wa mtu. Ni kwa sababu gani? Ukiona dalili ya namna hiyo, kinachowindwa sio wewe, ni ile hatima ya maisha yako, ni ile hatima ya lile jambo kubwa ambalo unaliendea. Inawindwa hatima ya lile jambo lililobeba baraka na mafanikio ambalo unaliendea kiroho. Pale ambapo unakuwa unaona ishara za namna hiyo, elewa kabisa kwamba ndani yako kuna vizuizi vya wewe kufanikiwa, ndani yako kuna vizuizi vya wewe kupata mafanikio au vya wewe kuongezeka na kuendelea sana. Lakini dalili nyingine ambayo utaiona, jua kabisa kwamba kuna vizuizi, ni pale ambapo ukawa ni mtu wa kuchelewa mara kwa mara, pale ambapo unakuta unachelewa kwenye mambo ya msingi, unachelewa kwenye mambo ya muhimu, unachelewa. Unachelewa ulimwengu wa roho. Sasa ukiona dalili ya namna hiyo kwenye mambo ya msingi unachelewa, jua kabisa kuna vizuizi vya hatima. Kuna mtu mwingine kapata kazi, kaajiriwa kabisa, ameajiriwa na unaona kabisa amekizi vigezo kwenye ajira, ila kwa namna ya ajabu changamoto ipo ni uchelewaji. Kama amewahi kuamka basi atachelewa kwenye foleni njiani.
Kama foleni imeachia siku hiyo, lazima atachelewa tu kuamka. Yaani kuna vikwazo mbalimbali ambavyo vinamuibukia, kuna vikwazo mbalimbali ambavyo vinamtokea mpaka yeye inapelekea anaona wazi kwamba inakuwaje, mbona naona vikwazo vya namna hii, mbona naona vipingamizi vya namna hii? Shida sio wewe, shida ni ile hatima uliyoibeba, shida ni ile hatima ya ufungulivu, shida ni ile hatima ya wewe kufanikiwa. Manake ndio kinachowindwa, ndio kinachofuatiliwa, ndio ambacho adui ametuma katika maisha yako. Hataki upige hatua, hataki uendelee mbele, hataki usonge mbele, kwa sababu anajua wazi kwamba utakapoendelea mbele hatima yako utaipata, utaimiliki na kuitawala. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaona ni mtu ambaye unayarudia makosa yale yale. Pale ambapo unaona unakosea alafu unayarudia makosa, unarudia makosa. Sasa hiyo ni moja pia ya dalili. Ukiona ni mtu unakosea kosea kila wakati, jua kabisa hatima yako inawindwa. Unaanzisha jambo, unafanya kazi, unakuta unakosea, unafanya mambo unakosea. Shutuma zote, lawama zote unapewa wewe. Shutuma zote, lawama zote unatupiwa wewe. Unajiuliza kwamba shida ni nini? Kwa nini iwe hivi? Kumbe ulimwengu wa roho umetupiwa vipingamizi, umetupiwa vizuizi, umetupiwa tunasema nguvu ya kichawi inayokuzuia wewe kupata mafanikio makubwa, inakuzuia. Ni pale. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukawa unaona ishara pale ulimwengu wa roho ukawa unaota ndoto, ndoto za kurudi nyuma, ndoto unaona unasoma darasa la 7, darasa la 5, darasa la 2, umeshavuka, ni mtu mzima, umeolewa, umeoa, una watoto wako wawili watatu, ila kwa namna ya ajabu unaota ndoto upo shule ya msingi, unaota ndoto upo kijijini, unaota ndoto uko makaburini, na unaona bana, hizi ni ndoto tu zimekuja, nimeota tu, hazina shida. Nani kakwambia hazina shida ndoto za namna hiyo? Nani kakwambia kwamba hazina changamoto ndoto za namna hiyo? Pale ambapo unaota ndoto za namna hiyo, elewa kabisa kwamba kuna madhabahu inayozuia hatima ya maisha yako. Elewa kabisa kuna madhabahu inayozuia nguvu ya wewe kupata. Kupata nini? Kupata baraka, kupata mafanikio, kupata maongezeko, kupata baraka za Mungu aliye hai. Sasa kiroho, ukiwa ni mtu ambaye unaona dalili za namna hiyo, usipende kupuuza, usipende kudharau, usipende kuona ni hali ya kawaida. Jua kabisa ulimwengu wa roho kuna nguvu, kuna vikwazo ambavyo adui amekutumia, hataki wewe ufanikiwe ukiwa na dalili za namna hiyo. Sasa ni muhimu sana unapokuwa unaona dalili ya namna hiyo, jifunze sana kupambana katika maombi. Jitahidi sana kupambana ulimwengu wa roho katika maombi, manake adui anawinda hatima ya maisha yako. Au ndoto nyingine ni pale ambapo ukaona kwenye usingizi wako unafukuzwa na bosi wako kwenye ndoto. Unaona bosi anakufukuza, anakuambia bana, hatukutaki tena, ondoka hapa, hatukuhitaji tena. Na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto ya namna hii, nione nafukuzwa na bosi wangu? Kwa nini nimuone bosi ananiambia ondoka? Kwa nini nione bosi ananiambia sikuhitaji? Sasa shida ni kwamba ulimwengu wa roho kuna mamlaka za kichawi ambazo zimetumwa. Ulimwengu wa roho kuna mamlaka za kuzimu ambazo zimetumwa, na unahitaji uzishughulikie katika maombi, na unahitaji udili nazo katika maombi, ili Mungu aweze kuleta baraka na ushindi na maendeleo makubwa katika maisha yako. Nami nimekuombea kama kuhani wa Yesu Kristo aliye hai, uende ustawi sana, uende ufanikiwe sana, uende uongezeke na kuendelea sana sana sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.